Katika challenge moja niko na Shaban Bushiri. Bana, mambo vipi?
Fresh.
Ah, Shabani uko fresh?
Niko good kabisa.
Eh bana, na leo nataka nifanye challenge na Shaban Bushiri hapa. Shabani uko fresh?
I'm good.
Tuanze.
Tuanze kaka.
Uko fresh, unajiamini?
Najiamini kabisa.
Eh bana, fresh. Sasa nakwenda kumpa challenge bwana Bushiri hapa. Bwana Bushiri, umeenda dukani kununua nguo kwa shilingi 10,000. Ya wakati huo wewe una pesa. Ukaenda ukauliza nguo dukani ukaambiwa shilingi 10,000. Ukaenda kwa nyumbani kwa dada akakuazima shilingi 5,000. Ukaenda na kwa kaka akakuazima shilingi 5,000. Baada ya hapo ukaenda dukani kwenye kununua nguo. Ulipofika dukani ukaomba kupunguzie bei, wakakuuzia shilingi 9,700. Baada ya kukuuzia shilingi 9,700 ukabaki na shilingi 300 mfukoni na nguo ukachukua. Sasa ile shilingi 300 ukasema ngoja nikapunguze deni. Kwa kaka shilingi 100 ukamlipa na dada shilingi 100 ukamlipa. Jumla watabaki wanakudai 4,900 kila mmoja. Maana ukijumlisha unabaki na 9,800. Alafu wewe ukabaki na shilingi 100. Jumlisha hapo inakuwa 9,900. Bana Bushiri, nataka utuambie 100 imeenda wapi pale?
100 imeenda wapi? Sasa 100 sina mwenyewe.
100 unayo mwenyewe. Nguo iliuzwa 9,000 na baada ya kununua nguo 9,700 ukabaki na shilingi 300. Hiyo shilingi 300 ukarudisha kwa dada shilingi 100 na kaka shilingi 100 ikawa 4,000, 9,800.
Shilingi 100 na brother shilingi
9,800 na wewe ukabaki na shilingi 100. Ukijumlisha hapo inakuwa 9,900. 100 imeenda wapi bwana Bushiri?
Nimebaki nayo mwenyewe.
100 ndio hiyo uliojumlisha hapo ikawa jumla 9,900. Sasa kwenye ile 10,000 tunataka tujue 100 imeenda wapi katika ile 10,000.
100 imeenda, 100 ipo. Oya, rudia.
Bana.